Okay wadau, karibuni tena katika channel ya Pux Pyzah. Karibuni, hapa tunatoa video mbalimbali. Leo hii nitaenda kuelekeza namna ya kuposti habari kwenda kwenye blog kama kwa mfano hizi za Blogger, kama huna kompyuta, maana almost wengi wanatumia kompyuta. Sasa wewe kama huna kompyuta utabidi usikilize hii video ili iweze kusaidia uweze kuposti habari zako. Cha kwanza unabidi uwe na internet. Kuna application ambazo nimezi download tayari, ila utabidi ukazi download. Ya kwanza ni application hii hapa inaitwa Blogger Pro. Ya pili inaitwa Blogger Plus. Kwa hiyo itabidi uzitumie hizi application install ili kwa utaenda Play Store, utaandika tu neno Blogger, uta search. Hii ya kwanza imeandikwa Blogger Pro na ya pili imeandikwa Blogger Plus. Kwa mimi napendekeza hii na hii. Kwa hizo hapo umekuta zimeandikwa nani, Blogger Pro, Blogger Plus. Kwa hizo hapo ndo most ambazo mimi nimezipendekeza. Utakuta by Kilos, by Jizegwil. Kwa ukisha download hizo, mimi nisha download, maana hapa imeandikwa installed. Utafungua. Kwa kati ya hii moja hapo unaweza ukatumia, sio lazima utumie yote. Mimi nimeweka hapa ili wewe ndio utachagua kusuka au kunyoa. Kwa ukisha download itafunguka design kama hii hapa. Hii ni ya Blog Pro, Blogger Pro. Itafunguka design kama hii hapa. Itakwambia sign in. Hapa kama una account nyingi utachagua ile ambayo umesajilia hiyo Blogger. Kwa hiyo italeta design fulani hivi kama inazima. Utachagua account. Kama speed yako ya internet iko vizuri, nenda sasa. Kwa hiyo itakwambia pick blog, pick a blog. Kwa hiyo utachagua blog kama wewe una moja utajikuta tu direct. Kama unazo nyingi kwa ndo zinajipanga. Kwa kama hivyo nimeshachagua, nitabonyeza hivi. Okay. Bonyeza back. Kwa hizi hapa ndo habari ambazo mimi huwa nazipost. Kwa unaweza uka edit, uka delete, uka share kwenda sehemu mbalimbali, ni wewe inakusaidia, au ukai preview, utabonyeza kwenye view. Vile vile kuna matangazo yao kwa sababu hujailipia, ila ukiisha ilipia inakuwa almost ni free. Kwa ukitaka kulipia unabonyeza kwenye hiyo, unakuja purchase premium, kwa ambao matangazo utayaona kila kitu. So ukiona nani hivi unashuka chini, hutaweza kuona sehemu gani pa kuandikia. Utachobidi kwa huku hapa ni page, zile page zako ambazo zipo kwenye blog, ambao kuna video nilielekeza mwanzoni page ni nini, iko wapi, zinafanya nini, unaziandikaje, nilielezea page. Kwa hapa ndio utaziona hapa. Hapa utaziona statistics, hapa comment, hapa statistics. Kwa ni wewe. Okay. Kwa ili uanze cha kuandikia ndio hichi hapa, kipo kama kipenseli, lakini ukiwa unashusha hivi utakiona. Kwa itabidi unazivuta hivi za juu ziwe zinaonekana, kitatokea ukibonyeza. Ukibonyeza hii ndio itakusaidia ku create new post. Labda tuchukulie sample gani? Shit. Tuchukulie, na hii hapa imejiingiza tu. Hapa ndo unaweka title yako. Kwa hiyo title labda tunataka tuipe nini? Mfano naweza nikaandika hivi, tuna promote kazi za wasanii, labda tuna promote Ni wewe sasa unaweza kuandika kwa herufi kubwa. Hii ni head. Tuna promote kazi za wasanii. Kwa kita function zingine na nadhani mnazielewa, mfano hizi za huku chini, hizi huku chini, hizi huku nadhani wengi almost mnazielewa hizi. Kwa sitazielezea. Okay, tuna promote kazi za wasanii. Labda nataka niweke picha. Kwa hapo kuna hizi zinakuelekeza uweke wapi, align left, right, yani upange zi kushoto, kulia, ni wewe. Kuna kikata. Sasa mfano kwa hapa, yani function hizi nyingi unaweza ukazitumia hapa. Uka kwenye mambo sijui ya kubold, asilimia kubold huwa inatumika ni huku chini kwa italic ni kwa na insert picha. Hapa tutachagua unapiga muda huo kwenye ipo kwenye gallery. Kwa unapiga gallery, una allow kwa sababu hiyo ni the first time tutakwambia uallow. Kwa unatakiwa usome hapo, umekwambia allow blogger, kisha allow kwa hapo utakuwa unaangalia picha sasa kwa ziko wapi ambao unataka kuipublish hapo. Ulisha download labda zile mwanzoni ambazo zinatokea labda ulipiga hivyo nyingi ndio zinakuja. Kwa ukitaka search bonyeza upande hivi hapo, utakuja ulizo download, labda zipo Google Drive au zipo kwenye gallery. Ukibonyeza huko zitakuja zile picha zako zote. Kwa utabidi wewe ipo sehemu gani, kwa sababu ile post nimesema tuna promote labda wasanii, kwa nitaenda labda okay, tuchukulie hapa na kuja kuangalia hapa, labda nachukua hii hapa. Okay, picha ndio hii hapa. Hapo unaweza ukaadd caption nini, zile mbombo kuweka title nini, ya unaweza ukaiacha hivi hivi. Kwa kubonyeza save kama ulikuwa unataka kuedit. Haya, sasa utabidi market kitu kinachezea huko, utabidi ubonyeze upande huku, alafu bonyeze button ya enter kwenye simu yako ili uweze kunanilia, ili uweze kuandika. Kwa hiyo ukibonyeza upande wa kushoto huko kulia unabonyeza enter. Sasa hapa ukitaka maandishi yawe huko ndio utabidi ubonyeze hichi, ubonyeze alama, oh sorry, naona matangazo tunaingilia hapa. Kwa labda liwe left, umeona imeshasogea upande wa huku, alafu unakata, then unaweza kuandika labda kwa msanii mtaalamu wa na kusimamia kazi zake kama Social Media Management and YouTube Channel Management and Video Editing. Call 0766147466 au barua pepe labda puxpyzah@gmail.com. Kwa sasa tuchukulie labda unataka uattach labda link labda kutoka kwenye website yoyote ile, au unaweza ukaandika kwa maelezo zaidi, bonyeza hapa, labda tuchukulie, let's say ili tuzitoazo zaidi, bonyeza. Oh, nimezirudia hapa ya zaidi, bonyeza hapa. Okay, kwa hapo kuna kucopy na kupaste vile vile. Nataka labda ni copy hapa, nataka kuposti kitu kingine nisikirudie. Kwa ukisha kihighlight hivyo na una copy, hata kupaste design kama hiyo hiyo. Kwa labda nataka niweke link, labda ni neno hili hapa, nikisha li highlight design kama hiyo na ikandamiza, itatokea hii highlight, nitabonyeza kuna hichi kialama hiki na kibonyeza kwa hapa ndo naandika link. Kwa kama unaweza kuwa umeicopy link sehemu then ukaipaste. Mfano labda naweza nikaja hapa nikaangalia labda hapa, chukulie nataka nichukue link yote hapo, labda naandika labda puxmedia.blogspot.com. Tuchukulie nataka hili hapa Pux Coder interaction. Tuchukulie Pux Coder, labda tuchukue search. Hiyo ni Pux Media.
Kwa labda kwa una click hapa juu, una copy, una copy design. Kama unatumia Chrome utaratibu sometimes unakuwa tofauti kidogo na browser nyingine. Kama ni Chrome hapa inamaanisha ungeibonyeza design hii, unge click labda hapa hapo design kama unakuwa umesha. Okay, unarudi huku una paste. Ukisha paste, labda unaweza ukaandika mwenyewe unataka maneno gani yatokee, labda bonyeza hapa, kwa sababu kule tuishaliandika fresh, ila kama nini unaweza hapa. Okay, kule tuliruhusu labda unataka hapa ndo link ije, ukibonyeza hichi hiyo hapo, unaandika labda hapa kwa uta add. Kwa umeona hapa imekuja ya blue, ukikuta imekuja blue ujue yako sahihi. Okay, labda huku nataka mambo ya ku highlight, ku bold nini, unaweza design kama hiyo hapo. Kwa kama umeshamaliza kuposti, kama unaweza ukaadi picha nyingi nyingi tofauti na hii. Mfano unaweza kuweka hapa, kubonyeza labda hapa, tuchukulie wapi? Chukulie labda baada ya hapa, labda hapa nataka uweke picha, unaweza kuweka picha. Kwa hiyo sio lazima, sio picha ni moja tu, unaweza kuweka nyingi, na kila baada ya maelezo unaweza kuweka picha. Kwa kumbuka tu kile kimshale muda unaoweka picha kimekaa location ambayo unataka uweke picha. Kwa utaratibu ni ule ule, utaratibu ni ule ule. Chukulia labda kwa sina picha nyingine, labda naweka ile ile tu. Hapa ni design ili uelewe. Ukitaka kuendelea kuandika, hichi kidude kikiwa huku inabidi ukibonyezea upande wa huku ili uweze kuandika. Unabonyeza enter, andika pia hapa ipo katikati. Ukitaka uandike maneno yale huku itabidi lazima ubonyeze hapa. Align right yataenda huku, align left yataenda huku, utabonyeza kwa hiyo nikibonyeza pia labda ndo maelezo hayo huku. Sasa ukisave inamaanisha yatajisave, hayatakuwa public, kwa watu hawataiona, ila uzuri umesha save. Kwa umeona kama hii hapa iko saved. Sasa ndo tunakuja, ukitaka kufuta unabonyeza labda ndio hapa zile application labda za delete sijui nini. Umeona hapa status umeambia draft, inamaanisha ipo stage enda hii live iko live, watu wanaiona. Kwa hapo sasa ukibonyeza hapa unaifuta, hapa una share, hapa una edit. Kwa sababu sisi kule tujaipublish, lazima tubonyeze edit. Labda uliishia njiani nini, kwa unaweza ukabadilisha badilisha picha nini, ukabadilisha ukaibonyeza. Kama ni picha unaweza ukaibonyeza yenyewe ukaifuta, hichi kimshale kikiwa hapo ukibonyeza delete kinafuta picha. Kwa ili iwe one utabonyeza publish. Ukibonyeza publish itaanza kuonekana kule. Kwa hapo sasa hizi status imekwambia live. Kwa hiyo inamaanisha hapa iko live na unaweza ukashare iende wapi, Facebook, WhatsApp, whatever sehemu ambayo.
Mfano naweza nikabonyeza nikachagua labda hilo hapo, labda hilo hapo, nikashare. Kwa itabidi usubirie kwa mtandao ukiwa vizuri ili picha ije. Kwa itabidi usubirie mpaka picha itakapotokea. Kwa kama mtandao wako uko very speed, picha itatokea haraka, ila kama hauko speed itabidi unawe ukae usubirie picha itokee. Kwa ni design kama hiyo una share. Kwa hapo ni speed ya mtandao ili picha iwahi kutokea. Kwa mimi kwa sababu na haraka sitaisubiri, tabonyeza send tayari. Kwa hiyo unaweza ukacopy ukashare sehemu mbalimbali design kama hiyo. Kwa mtandao ukiwa na speed, mimi nadhani kwa sababu na share haiko very speed. Kwa hapo tumeshaelekezana. Kwa ukitaka kuifuta vile utabonyeza delete, mimi sitafuta. Huku page unaweza ukazi add page mwenyewe ukatengeneza page yako kabisa ikawa inaonekana hapo, ukaandika kichwa, juu chini, maelezo ni wewe. Kwa huku ni comments, huku ni statistics, kwa hapa ndo post zenyewe. Ukitaka kulipia unabonyeza huku. Ila kama una blog nyingi unabonyeza kwenye current blog, zitaleta zile blog zako zote, list ya blog zako zote. Mfano hapo utachagua ya juu ya chini wapi. Kwa wewe hapo ndo unakuwa unachagua blog gani unaitaka, then unaendelea kuedit kama kawaida. Kwa posti zako zote hapo, ukitaka kufuta unafuta, ukitaka kuedit yoyote hata kama ni ya zamani ile una edit vizuri na kuifuta. Unabonyeza edit, kama ni unabonyeza edit. Sasa tuashumu nani, mfano tuashumu hii hapa, tubonyeze edit. Nataka ni copy labda ya maelezo, na copy. Kwa mfano umeedit kitu chochote, kwa ulikuta labda umesahau kitu, utabidi ndio unakuja edit pale unakiongezea kwa mawasiliano. Kwa ukishamaliza kuedit, ukaweka picha, umebadilisha nini sehemu labda ulikosea, uliangalia ulikuta umekosea, unakuja kubonyeza update. Kwa kule napo itabadilika kama kawaida. Nadhani mpaka hapa tumeshaelewana. Kwa hiyo ndio ilikuwa ile application ya kwanza. Let's look labda maybe ndio tubonyeze hapa tuangalie, unaweza ukaitest mwenyewe ni kweli nime upload au not. Hapa itatuonyesha je kama ile application simuona hapa ime code di kama hapo unaona imeandika kabisa tuna promote kazi za wasanii. Kwa Naweza nikaibonyeza tarehe 20 hapa nakwambia. Kwa unaweza ukaifungua kabisa na ika. Tuna promote kazi za wasanii, ndio title tuliweka, picha ndio hiyo hapo tuliyoiandika, maneno ndio haya tuliandika. Bonyeza hapa. Kwa hiyo umeona, bonyeza hapa. Mfano nikibonyeza nipeleke kwenye ile link ambayo tuliiweka, ambao unataka labda mtu atembelee, maybe ni profile lako labda Facebook, Instagram, labda ni website nyingine. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo ya kwanza hiyo inawezekana. Labda tuende hii application ya pili. Kwa hiyo ni wewe sasa utaamua utumie hii. Umeona imekubali, tunaenda na hii ya pili nayo. Process ni zile zile tu, hamna eti labda tofauti. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukajiongeza ongeza mbeleni, unataka labda ufanye nini. Kwa hiyo Blogger Plus ikifunguka inakuja design kama hii, una sign in. Ni process zile zile tu, hazina tofauti hizi bro. Na pia sasa hapa inatokana na speed ya internet yako, kama ipo vizuri, ipo location nzuri, lazima itaenda. Sasa unachagua account ambayo labda ndio umesajili hiyo blog. Tukwambia select blog ni Pux Media. Kama una ile post hiyo hapo, kwa kuna alama ya kushare hapo, kuna alama ya kudownload. Ni upande huko unaweza kuangalia ambazo zipo draft ukazipublish, kwa wamekwambia hamna. Unaona ile tulio post. Na hii hapa kwenye kwa zile za chini statistics, sijui comment page ni zile zile. Kuna kule tulielezana, unabonyeza hiyo alama ya kujumlisha hapo. Kwa kuna hii hapa alama ya ku plus, ndio utabidi uiclick ili ku create new post. Na wenyewe vile vile wana matangazo ukilipia. Kwa hichi utabonyeza hapa ili uweze ku create new post. Kwa hiyo nitabonyeza not responding. Wait. Tabonyeza plus, unabonyeza ili